So it has been a long, long time, zaidi ya miezi 3 sijapost YouTube channel yangu ya Innocent Mshindi, na watu wengi mnakuwa mnawaza kwa nini sijapost muda mrefu. Don't worry short, I'm available, ni vitu tu vimeingiana. So niende direct kwenye video ya leo. So katika investment siku zote nimeweza categorize vitu viwili. Kuna investment ambazo zinaweza kapanda na kushuka, kuna investment ambazo in time zina appreciate. Unajua kuna watu vitu wanashindwa kutofautisha. Sometimes mtu anawekeza kitu kama hisa anategemea atapata faida kubwa ndani ya muda mfupi, ingalikuwa hajui kwamba hisa ina tendency ya kupanda na kushuka kulingana na hali ya soko inachochukua, volume ya soko, watu wanaowekeza, demand and supply ya hiyo hisa particular unaotaka kufanya. So video hii itakuonyesha kwa namna gani kujua asset ambazo zinaweza ku appreciate and depreciate na asset gani ambayo in long run lazima i appreciate na risky and risky asset. So kwa mfano tuende kwenye risky assets. Risky assets ambazo usipochukua njia nzuri kupata knowledge na maarifa kwa namna gani ya kufanya, unaweza kudumbukia pabaya sana. Cha kwanza crypto na forex. Watu wengi wanadhani crypto is a easy market scheme, kumbe ni kitu ambacho you can go in a long run ukapata faida kubwa, lakini uka lose mara kubwa sana. Kama video recently ya forex trader Francis, kama uliona, it's a huge example kwamba huwezi kuingia kichwa kichwa katika masuala haya especially ya forex na ya cryptocurrency. Cha pili, stock. Stock kumbuka, inakuwaga na tendency ya ku increase prices, na kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui kinaitwa dump and sell scheme. So siwezi kusema scheme, hapana. Certain type market unakuta hisa inanunuliwa kwa asilimia kubwa ya watu ikilinganishwa kwamba ina bei kubwa au kiutaalamu kama iko overvalued au ina thamani kubwa. Kumbe kiuhalisia ni hisa ambayo iko overvalued, na hisa ambayo iko overvalued siku zote market ina saturate, unakuta ina drop significant. So kuavoid hiyo kitu, lazima mtu ukiwekeza usiwekeze kitu ambacho unahitaji return kubwa. Watu wengine wananifuata wananiambia, je, nikichukua mkopo wa milioni 50 nikiweka kwenye hisa fulani na fulani nitarudishia mara mbili yake muda fulani? Kwa hilo jibu siwezi kutoa direct kwa sababu najua kwamba hisa sio uwekezaji ambao utatazamia positive result tu, kuna kupanda na kushuka. So what I say ni kwamba ukitaka kuwekeza like 50 million au 100 million, basi uwe na hakika kwamba what you are willing to gain au lose you are acceptable with it. Lazima ukubali, kwa sababu uwekezaji huu unaweza ukapanda na kushuka. So moja ya uwekezaji ambao simply watu wanaziruka, kwa mfano zinaweza ku appreciate kwa muda, kuna kitu kinaitwa land. Land ni moja ya investment. Kuna commodities kama gold, diamond, silver. So nitaongelea vitu viwili. Cha kwanza kwenye commodities kuna gold. Gold siku zote always outstands the market kwenye stocks au kwenye pesa. So kama una uwezo, una access ya kupata gold, njia nzuri ya kuweza kuhold investment over a long time na ukapata ile faida, kwa sababu siku zote ina beat inflation. Land ni asset ambayo over a long period of time ina appreciate. Ni rare sana ukute ime depreciate, maybe kuna instability, kuna natural calamities, kuna hazardous materials, na unaweza kukuta land ika depreciate, lakini siku zote 100% land ina appreciate. Kwa kama wewe unataka kuwekeza, unaweza kuwekeza kwa ardhi za bei ndogo ndogo au bei kubwa, inatokana na mfuko wako. Land bank. Other things, watu wanaweza kutumia currency, kuna currency change into dollars, euros, nazo strong currencies zina tendency ku stay long into the market. So kwa video hii fupi ya leo, kama umejifunza, please like and subscribe, share hii video kwa watu wengi zaidi. Usichoke kutufuatilia, support Washindi Mug na Washindi T-shirt, na pia huwa tuna live yetu almost every day. Please support us and see you to the next one. Ciao.